Kwa majina naitwa Sanjo Bakari Mafuru, mimi ni afisa ujirani mwema na mahusiano wa Pori la Akiba Pande ambayo liko chini ya Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania kwa maana ya TAWA. Leo hii tupo hapa mbele yenu katika zoezi la upandaji miti. Tunapanda miti 3,000 kwa ajili ya kuendelea kutunza uoto wa asili. Na kama mnavyojua tunashirikiana na TFS pamoja na Manispaa ya Kinondoni kuhakikisha kwamba tunatengeneza Kinondoni ambayo ni kata ya Mabwepande kwa maana ya serikali ya mtaa Mbopo kuwa ya kijani. Lengo na madhumuni ni kama ifuatavyo. Kwanza kabisa ni kurejesha uoto wa asili. Kama utakavyoona, maeneo haya zamani yalikuwa ni maeneo yenye miti ya kutosha, lakini kwa kutokana na maendeleo ya kibinadamu kwa maana ya kujenga nyumba na makazi, maeneo haya pia wameyatumia kukata miti. Kwa hiyo tunarejesha katika maeneo yale ambayo yanawezekanika ili tuweze kuipata Tanzania ya kijani kupitia maeneo haya. Lakini pia ni kuhakikisha kwamba tunawafundisha kwa vitendo wananchi umuhimu wa kutunza mazingira, miti inapandajwe na faida za miti, ambapo katika hali ya kawaida miti ni muhimu katika makazi, hasa sisi wahifadhi, makazi ya wanyama yanahitaji miti ili wanyama waweze kukaa, kuishi na kuzaliana. Lakini kikubwa tena kingine zaidi ni katika kuunga jitihada mkono za Mheshimiwa Rais ambaye pia kama hivi karibuni mmemuona katika vikao vya COP 28 wakiongelea kuhusu umuhimu wa utunzaji wa mazingira katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kwa umoja wetu sisi katika huo utatu mtakatifu ambao nimeutaja, tunafanya hivyo kuhakikisha kwamba tunaunga jitihada mkono za Mheshimiwa Rais, lakini pia hata sisi tukiwa kama wahifadhi kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa ni ya kijani na yanaweza yakahifadhiwa katika muktadha huo. Lakini kikubwa zaidi tena pia katika hili ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaelewa umuhimu wa upandaji huu na wasiweze kuyavamia maeneo yetu, kufanya encroachment. Pori la Akiba Pande linazungukwa na hii serikali ya mtaa wa Mbopo na pia serikali ya mtaa wa Mabwepande, lakini pia kuna zingine kwa upande wa pili ambazo ziko zinaangukia wilaya manispaa ya Ubungo. Sasa kwa mantiki hiyo sasa wananchi watapata fursa ya moja kwa moja kupata miti hii kwa ajili ya matumizi ya mbao kwa majenzi, watapata kwa ajili ya hewa safi, watapata kwa ajili ya matumizi mbalimbali kama unavyofahamu umuhimu wa miti hii. Kwa hivyo rai yetu ni nini? Baada ya kupanda miti hii 3,000 siku ya leo, ni mategemeo yetu kwamba wananchi wataunga mkono, wataendelea kuhifadhi hii miti kwa maana ya kwamba kuhakikisha kwamba inakuwa salama na inaendelea kukua ili kuweza kufikia matarajio tunayotegemea. Lakini kingine kubwa pia tunawahamasisha wadau wengine ambao ni kutoka sekta binafsi, kwa mashirika na makampuni, NGOs, CBOs na FBOs mbalimbali zilizopo katika maeneo yetu. Tushikamane kama tunavyoshikamana sisi na TFS ambao ni tupo nao katika jeshi la uhifadhi na halmashauri hizi kwa maana ya manispaa za Kinondoni, pia hata zile za Ubungo zitokeze kwa wingi ili jambo hili liweze kufanikiwa. Tarehe 27 imekuwa ni tarehe nzuri sana kwa sababu ni siku ya mama, kwa maana ya amiri jeshi mkuu wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia ndiyo muasisi na ndiyo muhimizaji wa mambo hayo yote. Kwa hiyo tunawaomba na tunawataka wananchi wote tushikamane. Tanzania ya kijani inawezekana. Pande yetu ambaye ni pori letu la akiba inawezekana kwa ya kijani kwa maana katika maeneo yake ya nje, lakini pia sisi kama TAWA tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mazingira yanahifadhika vizuri, vyanzo vya maji vinahifadhika vizuri, wanyama wanaweza wakahifadhika vizuri, na mwisho wa siku tukapata fedha kutokana na mazao ya kitalii.
Mimi kwa jina naitwa Mustafa Buyogera. Ni afisa utalii kutoka Pori la Akiba Pande. Leo hii tarehe 27 mwezi wa 12 2023 tumejumuika na wakazi wa Mbopo kata Mabwepande kuja kushiriki katika zoezi la upandaji wa miti. Kama mnavyojua sasa hivi kampeni ya Mheshimiwa Rais na Tanzania wote kwa ujumla ni Tanzania ya kijani. Na leo hii tuko na TBC, tumeshirikiana kwa pamoja shirika la utangazaji kuhakikisha kwamba wakazi wa Mbopo ambao wanatoka wilaya ya Kinondoni na Dar es Salaam nzima tunashiriki katika zoezi hili la upandaji wa miti. Miti ina umuhimu gani? Kama tunavyojua miti ni uhai. Kutokana na miti tunapata kivuli, kutokana na miti tunapata mvua, kutokana na miti, bila miti hakuna wanyama. Sasa mimi nimesimama hapa kuelezea tu kwamba kama afisa utalii kwamba zoezi hili la utunzaji wa mazingira sisi kama TAWA ni wadau wakubwa sana. Kama mnavyojua sisi tunasimamia pori la Akiba Pande. Pale tuna wanyama wa aina tofauti tofauti. Sasa wakazi ambao wanaishi hapa wote hawa wananchi ambao wanazunguka pori letu hili, Mbopo ni moja kati ya jamii ambayo tuko nao karibu sana. Kwa hiyo tukasema tushiriki, tupande miti na tuendelee kutoa elimu juu ya umuhimu wa miti. Lakini vile vile Kuwepo kwa pori la akiba Pande ni kutokana na utunzaji wa ile miti ambayo mnaiona pale. Na kutokana na umuhimu wa ile miti tumeweza kuweka vivutio mbalimbali ambavyo viko mle ndani. Tuna wanyama, tuna ndege, tuna vipepeo. Yote hii ni kutokana na utunzaji wa mazingira. Sasa niseme tu kupitia kwa nafasi hii, wakazi wa Dar es Salaam, wakazi wa Mbopo, Kinondoni, Ubungo na wilaya nyingine zote tuweze kufika pori la akiba Pande, tutembelee tuone vivutio vyetu. Tuna wanyama kila aina ya wanyama, tuna aina tofauti tofauti za shughuli za utalii zinafanyika pale. Yote haya ni kutokana na utunzaji wa lile pori.
Majina anaitwa Eliwansita Misago, mhifadhi wa wanyamapori katika pori la akiba Pande. Kazi yangu kubwa, niko katika kitengo cha outreach. Kitengo hiki kazi yangu kubwa ni kutoa elimu ya uhifadhi kwa vijiji vinavyozunguka pori letu la akiba Pande. Katika vijiji vyote vinavyozunguka pori hili tunatoa elimu kumwelimisha mwananchi aweze kujua na kutambua umuhimu wa misitu, umuhimu wa wanyama na mazingira yake yote. Miti ni uhai kwetu. Tunapopanda miti katika mitaa yetu inasaidia, tunapata hewa safi, oxygen, na mingi iliyojizungusha au miti iliyoko katika pori letu la akiba. Pori hili la akiba limekuwa kama kitovu cha kuvuta hewa chafu, yani hewa ya ukawa na kutoa oxygen. Hivyo tunawahimiza sana wananchi kuweza kutunza misitu, miti na mazingira tulionayo. Karibuni sana kwa wale ambao hamjafika katika pori la akiba Pande, mje muone mazingira, mtapata hewa safi na mahali pazuri pa kupumzika. Na imani kabisa katika mazingira haya yanayozunguka pori letu la akiba Pande hayana maradhi ya mlipuko kutokana na hali ya mazingira ya hewa safi, hewa safi.